Hold on just a second. We see President Trump now.
Disgrace.
He is walking out.
This was a rigged trial by a conflicted judge who was corrupt.
Let's listen.
It's a rigged trial, a disgrace. They wouldn't give us a venue change. We were at 5% or 6% in this district, in this area. This was a rigged, disgraceful trial. But the real verdict is going to be November 5th by the people. And they know what happened here, and everybody knows what happened here. You have a Soros-backed DA and the whole thing. We didn't do a thing wrong. I'm a very innocent man, and it's okay. I'm fighting for our country. I'm fighting for our Constitution.
Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amepatikana na hatia ya makosa kadhaa yakiwemo kughushi taarifa za biashara ili kuficha kuwa alimlipa mcheza filamu za ngono Stormy Daniels kwa madhumuni ya kujiweka salama na shutuma wakati wa kampeni zake za uchaguzi wa mwaka 2016. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Uamuzi wa mahakama uliomtia hatiani Donald Trump unamfanya rais huyo wa zamani wa Marekani kuwa wa kwanza katika historia ya nchi hiyo kuhukumiwa kwa makosa ya jinai. Baada ya kukutwa na hatia, mahakama inatarajiwa kutangaza hukumu ya kiongozi huyo Julai 11, siku chache kabla ya kongamano la chama cha Republican linalotazamiwa kumtangaza rasmi kuwa mgombea wake wa uraisi. Kulingana na makosa hayo, Trump anakabiliwa na kifungo cha juu cha miaka 7 jela. Timu yake ya wanasheria, hata hivyo, imesema kuwa inatarajia kukata rufaa. Nao wataalamu wa sheria wameeleza kuwa huenda Trump akaadhibiwa kulipa faini pekee. Akizungumza baada ya hukumu, Trump aliyeonekana mwenye hasira alipokuwa akiondoka kwenye chumba cha mahakama alisema,
A very sad day for America.
Nataka tu kusema kuwa hii ni siku ya huzuni sana kwa Marekani. Dunia nzima inaona nimeshapitia kesi mbili za aina hii na kila moja ina jaji kama huyu. Kesi hii imetengenezwa. Mfumo wote umechakachuliwa. Jaji Engoron alibadilishwa mara tano kwenye kesi yangu na ataondolewa tena.
Many others.
Donald Trump anayetafuta nafasi ya kuingia tena katika ikulu ya White House katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Novemba alikuwa akikabiliwa na makosa 34 ya uhalifu ya kughushi taarifa za biashara kama sehemu ya mpango uliomhusisha mwanasheria wake Michael Cohen. Mpango huo ulificha uthibitisho kuwa alifanya malipo ya dola za Kimarekani 130,000 kwa mwigizaji wa filamu za ngono Stormy Daniels. Licha ya hukumu dhidi yake rais huyo wa zamani wa Marekani iliyotolewa baada ya jopo la wazee 12 wa mahakama kujadili, anatarajiwa kuonekana katika hoteli yake ya kimataifa ya Trump Tower hivi karibuni, ambapo ataendelea kuchangisha fedha kwa ajili ya kampeni zake wiki ijayo. Kutokana na hukumu ya Trump, timu ya kampeni ya rais wa Marekani Joe Biden imeeleza kuwa hukumu iliyomtia hatiani kiongozi huyo wa zamani ni ishara kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria. Pamoja na hayo, timu hiyo imetoa tahadhari kuwa hukumu iliyotolewa haitaleta mabadiliko makubwa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu.
Tukiachana na siasa za Marekani, Marekani na mataifa mengine ya magharibi yamegoma kuhudhuria hafla ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutoa heshima kwa rais wa Iran Ibrahim Raisi aliyekufa katika ajali ya helikopta mwezi huu katika milima ya mpakani ya Azerbaijan. Hatua hiyo ya Marekani na washirika wake imeibua ukosoaji mkubwa. Josephat Charo ana maelezo zaidi.
Marekani imesusia kutoa heshima za Umoja wa Mataifa kwa rais wa Iran Ibrahim Raisi siku ya Alhamisi kwa sababu ilisema alihusika katika matukio mengi ya ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu na kwamba chombo hicho cha kimataifa kinapaswa badala yake kisimame na watu wa Iran. Nante Evans, msemaji wa ujumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, amesema Marekani haingehudhuria hafla hiyo ya kumwenzi Rais Raisi katika nafasi yoyote ile. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa umekataa kutoa kauli kuhusu hatua hiyo ya Marekani. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193 kwa kawaida hukutana kutoa heshima kwa kiongozi yoyote wa dunia ambaye alikuwa mkuu wa nchi wakati wa kifo chake. Hotuba zilitolewa na nchi na makundi mbalimbali ya kikanda wakati wa kumbukumbu ya dakika 50 kwa hayati Raisi. Katika taarifa fupi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba Katika nyakati hizi ngumu, ushirikiano wa kimataifa na kikanda unahitajika zaidi kuliko awali, na ushirikiano huo ni muhimu kujenga hali ya kuaminiana, kuepusha mizozo na kusuluhisha migogoro.
President Raisi led Iran at a challenging time for the country, the region, and globally.
Raisi aliiongoza Iran wakati wa kipindi cha changamoto kwa nchi hiyo, eneo la Mashariki ya Kati na ulimwengu mzima kwa ujumla.
Just hours before his death, President Raisi met with his Azerbaijani counterpart to inaugurate the Qiz Qalasi Dam.
Umoja wa Mataifa unasimama kwa mshikamano na wa Iran na katika kutafuta amani, maendeleo na uhuru msingi.
I wish to assure that the United Nations stands in solidarity with the Iranian people and fundamental freedoms.
Balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani alizungumzia athari kubwa ya kifo cha rais na waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Amir Abdollahian ambaye pia alikufa katika ajali hiyo ya helikopta.
They were not just figure of authority, but also a symbol of hope, resilience, and the enduring power of good governance and diplomacy.
Hawakuwa tu viongozi waliokuwa na mamlaka, bali pia nembo ya matumaini, uthabiti na nguvu ya kudumu ya utawala bora na diplomasia.
We remain committed to upholding diplomacy.
Wanabaki na nia thabiti ya kuzingatia kanuni za amani, usalama, haki na ushirikiano wa pande mbalimbali ambao viongozi waliokufa waliunga mkono bila kuchoka.
We remain committed to upholding the principles of peace, security, justice, and multilateralism that they tirelessly supported.
Rais ambaye alionekana kama mtu mwenye uwezo wa kumrithi kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alikufa katika ajali ya helikopta iliyosababishwa na hali mbaya ya hewa katika milima iliyo karibu na mpaka wa Azerbaijan mnamo Mei 19.